Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Karibu tena tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni Aprili 5 mwaka huu wa 2023, wakati timu ya Simba pamoja na Giant wengine barani Afrika wakijiandaa kwa michuano ya African Super League, ambayo kwa taarifa tulizonazo ni kwamba inatarajia kuanza kwenye mwezi Agosti mwaka huu wa 2023. Timu hiyo imeanza kuhakikisha kwamba inahitaji kuboresha safu yake ya ushambuliaji kwa kumsajili Erick Kabwe, raia wa Kongo anayetumikia klabu ya AS Vita Club. Ni taarifa ambayo tunaanza nayo asubuhi ya leo. Nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza, kabla sijakupeleka kwa kina kufahamu juu ya usajili huu, ni umefika katika channel hii, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Kwa jina kamili anaitwa Erick Kabwe mwenye umri wa miaka 21 akivaa jezi nambari 17 mgongoni, na nafasi ambayo anacheza ni kiungo cha ushambuliaji, lakini huwa anacheza pia akicheza winga ya kulia na ya kushoto, lakini pia sifa yake kubwa ana uwezo wa kucheza kama center forward, nikimaanisha kama mfungaji wa mwisho ama mzee namba 9 pale mbele. Na taarifa za uhakika ni kwamba wakala wa Erick Kabwe alitua Tanzania na mazungumzo yalienda vizuri na mabosi wa Simba na wamesaini mkataba wa awali wakisubiria mwezi wa 6 mkataba wa Erick Kabwe na AS Vita utakapomalizika wakati wa majira ya joto, ndipo mchezaji huyu ambapo anaweza akaondoka. Vyombo vya habari mbalimbali nchini Kongo vimeripoti juu ya usajili huu wa Erick Kabwe kuja kutimkia ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo atajiunga na wekundu wa Msimbazi ambao wamekuwa wakishiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa muda mrefu sasa na kuwa na mafanikio makubwa ikiwemo kufika katika hatua ya robo fainali kwa takribani mara tatu katika misimu mitano. Erick Kabwe, vyombo vya habari nchini Kongo vimeripoti kwa namna hii ambapo vimesema Erick Kabwe will join Simba SC from Tanzania next season, this after reaching the preliminary agreement as the contract that united the 20 years old striker with AS Vita Club will expire in the summer, ukimaanisha kwamba mkataba wa mchezaji huyo utakapotamatika wakati wa majira ya kiangazi. Imethibitishwa kuwa timu ya AS Vita kutoka Lubumbashi, Kongo, ambapo chama cha mchezaji anayechezea timu hiyo kusema kwamba anatarajia kwenda sehemu nyingine. Erick Kabwe ambaye yeye amekuwa na mchango wa magoli mawili katika michuano ya CAF Champions League, ambapo licha ya magoli yake hajafanikiwa kuisaidia timu hiyo kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali kama zilivyo timu nyingine kule nchini Kongo kutokana na masuala ya ukata na mambo mengine mengi. Amezungumzia ishu hii ya kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi nchini Tanzania, ambapo yeye amesema kwamba yupo tayari kuondoka klabuni hapo kuelekea Tanzania kujiunga na wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba Sport Club. Na ikumbuke Simba inajiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali ambapo draw inapigwa leo. Msimu unaokuja Simba itakuwa ikihitaji kuendelea zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wakati huo ikisubiria yale majibu kutoka kule shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kufahamu kwamba je, imekizi vile vigezo vya kuendelea kuungana na majianti wa Afrika, nikimaanisha Al Ahly, TP Mazembe, Wydad Casablanca na wengine katika kile kinyang'anyiro cha kucheza African Super League, ambapo kuishiriki tu unapewa takriban shilingi bilioni 5 za Kitanzania, lakini bingwa sasa wa mashindano hayo atajikusanyia dola za Kimarekani shilingi milioni 10 sawa na bilioni 23 milioni 280 za kibongo. Ni kusi tuzidi kukaa hapa ili tuzidi kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania.